Zaburi 27 mstari wa 9 hadi 11. Nafikiri mwezi huu tumekuwa na Zaburi mfululizo. Tulikuwa na Zaburi 138, tukawa na Zaburi 31, na leo tuna Zaburi 27, na tulikuwa tuna Zaburi sura ya 4. Wangapi mnakumbuka? Vizuri sana. Naona mwezi huu wa 5 Zaburi yanatawala, maana yake kuna kitu cha ziada. Zaburi 27 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 11. Natumai tumefika pale, na basi kama tumefika sema amina kubwa. Nitaomba tusome kama maji, ila kwa kufuata vituo. Zaburi 27 mstari wa 9, twende. Tusome kwa nguvu sana huo mstari wa 9. Tuseme usinitupe wala usiniache. Tuseme tena, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Mstari wa 10, 11. Kwa sababu yao wanaoniotea. Ndiyo, mmesoma vizuri sana. Mungu awabariki. Maneno haya natamani tupate nafasi vizuri tuyaangalie. Sasa somo langu litakuwa kwenye mstari wa 10. Baba yangu na mama yangu wameniacha. Baba yangu na mama yangu wameniacha. Ndio somo. Baba yangu na mama yangu wameniacha. Tuseme wote, baba yangu. Bado hapo, mbona hivyo? Na mama yangu wameniacha. Kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi. Ndio darasa langu leo, ndio mstari wangu wa somo, na ninafikiria kuwa taratibu sana kwenye kuzungumza. Najitahidi siku hizi sana kuwa taratibu kwenye masomo kama haya kwa ajili ya kuleta maarifa ya kimungu yaliyokusudiwa. Somo langu la leo tutaligawa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza Maana ya neno kuachwa. Maana ya neno kuachwa. Maana ya neno kuachwa. Kipengele cha pili, baba yangu na mama yangu wameniacha. Kipengele cha tatu kiko mstari wa 10, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bali Bwana atanikaribisha kwake. Bali Bwana atanikaribisha kwake. Kwa hiyo somo langu limegawanywa katika sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza, maana ya neno kuachwa. Sehemu ya pili, baba yangu na mama yangu wameniacha. Sehemu ya tatu na mwisho, bali Bwana atanikaribisha kwake. Sasa tunaanza kipengele cha kwanza, maana ya neno kuachwa. Ni muhimu kufahamu kuwa neno kuachwa linalotumika hapa katika maandiko ya Kiebrania linasomeka kama adhabu. Adhabu. A Z A B. Adhabu. Ni kama adhabu. A Z A B. Adhabu. Hilo neno kuachwa linalosomeka kwenye Biblia yetu ya Kiswahili, kwenye Biblia ya Kiebrania ambayo ndio iliandika Agano la Kale, ama kwa lugha ya Kiebrania, vyovyote utakavotaka kuweka neno hilo kuachwa ni adhabu. Ni nini? Hilo neno kwa Kiingereza linasomeka forsaken. Forsake, forsaken, ambalo kwa Kiswahili ndio kuachwa, sio? Lakini kimsingi neno linalopaswa kutumika kwenye hiyo eneo la kuachwa la Kiswahili lilipaswa kutumika neno kutelekezwa, abandon, kutelekezwa. Neno adhabu la Kiebrania linamaanisha kutelekezwa, sio kuachwa, sio kuforsake. Jamani, haleluya! Hapo itabidi twende kwenye Kiswahili. Neno lile abandon la Kiingereza ufafanuzi wake ni cease to support ama cease to look after someone. Kucease, cease to support, cease to look after someone. Ndio neno zuri tunalipata pale Kutelekezwa. Sawa ndugu zangu, na nafikiri mmeelewa maneno yote mawili pale kwenye maandiko yetu. Hebu sema kutelekezwa. Hebu sema kuachwa. Kuna tofauti kubwa kati ya kuachwa na kutelekezwa. Kuachwa na kutelekezwa kuna tofauti. Kutelekezwa na kuachwa ni mambo tofauti. Kwa hiyo kuachwa ni jambo lingine na kutelekezwa ni swala lingine. Tuko pamoja mpaka hapo? Kutelekezwa ni zaidi ya kuachwa. Kama mtu aliyekuwa amejenga nyumba ya thamani kisha akaacha kuihudumia na kuiacha ikawa gofu au mahame, hiyo nyumba inakuwa imeachwa. Umesikia Kiswahili? Umesikia maneno mawili? Nyumba amejenga ya thamani, ameacha kuihudumia, imekuwa mahame, hiyo nyumba imeachwa. Sasa kutelekezwa ni nini? Maana maneno kama yanakaribiana, hayakaribiani. Kutelekezwa linalotumika kwenye Kiswahili linamaanisha mtu anayetegemewa. Naanza hapo. Neno kutelekeza ama kutelekezwa linatumika katika Kiswahili kumaanisha mtu anayetegemewa kutoa msaada wa matumizi. Mtu anayetegemewa kutoa msaada wa matumizi, koma, malazi, koma, chakula, koma, mavazi, koma, na matibabu, koma, makazi, koma, ulinzi, koma, pamoja na mahitaji yote ya msingi. Neno kutelekeza ama kutelekezwa linalotumika Kiswahili kumaanisha mtu anayetegemewa kutoa msaada wa matumizi. Mbona tofauti yake? Mtu anayetegemewa kutoa msaada wa matumizi. Mpaka hapo tayari? Malezi, chakula, mavazi na matibabu, makazi, ulinzi pamoja na mahitaji yote ya msingi. Anapotokea au kuacha kutoa huduma hizo au kuacha kujishughulisha na wale wanaomtegemea na kuwaacha wakiwa hawana msaada, maana yake amewafanya nini? Amewatelekeza mtu anayetegemewa. Tuko pamoja hadi hapo? Tumeona tofauti kidogo.
Unamtegemea mtu afanye hayo yote na hayafanyi hayo yote. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri unakuwa umefanyaje bwana? Umetelekezwa. Wazazi wa kimwili na wa kiroho hawa wote wanaweza kufanya jambo kama hilo la kutelekeza watoto. Uongo kweli? Kweli, anatelekeza watoto. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anazungumza maneno haya, kuna maneno usinitupe wala usiniache. Kimsingi kuwa usinitupe wala usinitelekeze. Kwa hiyo maana ya neno kuachwa, maana yake ni kutelekezwa. Hupewi mahitaji yote ya msingi unayopaswa kupewa kutoka kwa mtu unayemtegemea. Jambo la pili, baba yangu na mama yangu wameniacha, baba na mama wameniacha. Kwa hiyo tumeshapata sentensi nzuri, baba na mama yangu wamenitelekeza. Nawauliza, mama anaweza kutelekeza mtoto eh? Eti hapana. Hamjaokota watoto wa jalalani eh? Hamjakuona watoto wametupwa chooni? Nawauliza tena, mama anaweza kutelekeza mwanaye? Jibu ni ndio, na mifano ipo. Anajua kabisa huyu mtoto nimemzaa ili aishi, lazima awe na mimi, lazima anyonye, lazima aangaliwe, lazima ahifadhiwe, lakini mama anabeba, anaenda kumtupa. Inabidi polisi wafanye utafiti hapa mtaani kwenu, ni nani alikuwa mjamzito. Polisi wanapeleka kazi ya ziada, alafu waulize hiyo mimba inaenda wapi, ulijifungulia wapi, ili kusaidia huyu mtoto. Yametokea Tanzania haya yalitokea. Maana yake mzazi ambaye anategemewa na mtoto anaweza kutelekeza mtoto. Wanaume ndio usiseme, yaani hapa sio pa kuuliza, hapo sio pa kuuliza, hapo ni kuangalia tu pembeni au juu ya bati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wanatelekeza, hawatelekezi. Tena sio tu mtoto na nani? Ampe sauti. Tena sio tu mtoto na nani? Na mama mtu. Kama wazazi wa kimwili wanaweza kutelekeza watoto wao, wazazi wa kiroho pia wanaweza kutelekeza watoto wao wa kiroho. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Isaya 49 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Tumefika mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi. Isaya 49 mstari wa 14 hadi 16. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Na baba wa yatima. Tuko pamoja? Mungu anachukua nafasi ya mjane kuwa mume wa wajane na kuwa baba wa yatima. Biblia inasema namna hiyo, Zaburi 68 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Tunaweza kusoma kanisa zima, tusome kwa jina la Bwana. Esema ehe, ehe. Mungu fanya nini? Wafanya nini? Maana tunaanza kuchangia kusoma, kwani imeandikwaje? Mungu huwakalisha wapweke wapi? Watu wanawezaje kuwa wapweke? Kwa kufiwa. Mungu huwa anawakalisha nyumbani wale wapweke namna gani? Kwa kuwatetea. Nina mpaka Kiswahili. Kwa kuwahudumia. Mungu huwakalisha wapweke wapi jamaa? Nyumbani. Huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanyaje? Ya kufunguliwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Kuna aina ya vifungo vinawapata watu wa Mungu kutokana na matukio yaliyowapata. Na mojawapo ya matukio yanayowapata watu ni pale wanapowapoteza watu wanaowategemea, watu ambao walikuwa msaada. Wakipotea watu hao, wale wanaobaki wanabaki kwenye upweke, wanabaki kwenye kifungo. Anakuwa hana tena mtu wa kumtegemea, hana tena mtu wa kumwegemea. Hapo ndipo Mungu anapoingilia kati kama baba wa yatima na mume wa wajane. Hiyo ni aina ya kwanza ya upweke. Aina ya pili ya upweke ni upweke unaokuwa ndani ya mtu. Aina ya kwanza ni ule unapoondolewa mtu unayemtegemea. Aina ya pili, anaweza akawepo mtu unayemtegemea, lakini ndani yako kuna upweke. Na unaijua ile aina ya pili? Unaweza ukawa na pesa, lakini ndani yako kuna upweke. Unaweza kuwa na familia, lakini ndani yako kuna nini? Upweke. Huwa nao Mungu huwa anaingilia kati kuushughulikia. Na utaona mfano wake, Mungu alimwona Adamu yuko peke yake. Mungu alikuwa anaongelea upweke, akamfanyizia mtu wa kufanyaje ili kusolve nini? Hapo nachotaka mimi kuonyesha ni kwamba kuna upweke unaoweza kutatuliwa na mtu, kwa maana anakuwepo mtu unayemtegemea. Kuna upweke unaoweza kutatuliwa na Mungu, kwa maana anaweza kuwepo mtu unayemtegemea na bado ukawa mpweke. Ndio maana zingine watu wanashangaa matajiri wanajiua. Kwa nini? Kuna upweke ndani ambao ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuingia huko na kuuondoa. Mmenipata ndugu zangu? Na ningependa usome maneno haya: Bwana nipe neema ya kuangalia maisha yangu na ule upweke wa ndani Njoo uondoe, njoo uondoe. Wakati wowote kwenye maisha yetu tunapohisi kutelekezwa ama kuachwa au tunahisi tuko pekee yetu, hakuna sababu ya kuumia na huko kuteseka, tukijiuliza kuwa msaada wetu utatokea wapi. Mungu ndiye baba wa upweke. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Esema Mungu ndiye baba wa upweke, baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Ukijua hivyo, upweke wako Mungu ataushughulikia leo. Eneo lolote unalohisi upweke, Mungu atashughulikia leo. Sema amen. Katika Hosea 14 mstari wa 3, Hosea 14 mstari wa 3, Biblia inasema maneno haya. Hosea 14 mstari wa 3, Biblia inasema Ashuru hatakuokoa, hutapanda farasi wala hutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata nini? Rehema. Leo watu wote wanaosikia upweke usio wa kawaida watapata rehema. Nasema watapata rehema. Mungu atachukua jukumu la baba, atachukua jukumu la mama, atachukua jukumu la walezi kwa kila anayemwamini. Amen. Ataonyesha upendo, ule upendo wake usiokoma, na ataonyesha kujali katika namna ambayo wanadamu hawawezi kuifanya. Ataonyesha upendo wake ule usiokoma, ataonyesha kujali kwa namna ambayo wanadamu hawawezi kufanya, kama utamwamini. Jamani, haleluya! Kama utafanya nini? Utamwamini. Mwambie jirani yako, unaamini hiyo? Sentensi yangu ya tatu, bali Bwana atakukaribisha kwake. Tumeisoma katika mstari wetu wa msingi, si ndio? Nilikuwa natamani nifafanue neno kukaribisha. Sawa eh? Tuseme neno atanikaribisha. Ndio. Kwa nataka ni define kwanza hilo neno kukaribisha. Hivi nyinyi kwa Kiswahili kukaribisha ni kufanya nini? Eh? Jamani, hapa hamna Waswahili. Waswahili hapo hawapo. Kukaribisha ni kufanya nini? Hivi mnasema nikafika pale akanikaribisha, anaongea nini? Na Jose Shuku anasema ukarimu, kumkarimu mtu ndio kumkaribisha. Jose asante, kumpokea au kumkubali, hiyo ndio sawasawa kidogo. Unajua kuna maneno tunayatumia Tunavyomaanisha sio vile yanavyomaanisha. Mmenielewa? Nitakuja kukupa ufafanuzi wa hayo. Atanikaribisha. Hiyo jibu la Jose ni moja la jibu sahihi. Kumkaribisha mtu mojawapo ni kumpokea, kumkubali. Ndio maana inabidi kudefine maneno. Tuko pamoja? Sasa nataka nifafanue hilo neno la kwenye Biblia. Bwana atanikaribisha kwake. Nataka nilifafanue neno atanikaribisha. Hilo linalotumika kwenye maandiko. Na vile vile tunaweza tukaongezea na jingine, Yohana 6:37, ili tupate ufafanuzi mzuri. Yohana 6 mstari wa 37. Biblia inasema maneno yafuatayo: wote anipao Baba watakuja kwangu. Mmefika? Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Hebu semeni, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Sasa nataka nifafanue neno kukaribisha. Sawa? Vizuri sana. Sasa neno kukaribisha kwa lugha ya Kiyunani linasomeka plaslambano. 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 Tuko pamoja? Hebu sema proslambano. Sema proslambano. Kama neno gumu eh? Proslambano. Kuna neno gumu zaidi. Neno linaitwa prostimai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasomee polepole. Tuanze na proslambano. P R O S L A M B A N O. Tayari hapo? Nisome. Prosi lambano. Neno linalofuata prosdichomai. P R O S D E C H O M A I. Prosdichomai. Proslambano. Hiyo ambayo sisi tunasema kufanyaje? Kukaribisha. Nataka nikuonyeshe kukaribisha maana yake nini, ambayo inasomwa katika Zaburi. Daudi alipokuwa anasema, lakini bali Bwana atanikaribisha kwake, alikuwa na maana gani? Sasa sisi tukisoma hiyo juu tunaona tu atamkaribisha, lakini maneno hayo nimekupa wewe yote yanamaanisha kukaribisha.
Lakini maana yake ni nini kukaribisha? Nataka nikupe ufafanuzi. Kabla sijakupa ufafanuzi, neno la Kiebrania pia linalomaanisha kukaribisha linasomeka, linaitwa asafu. Prostichomai ni Kiyunani ama Kigiriki, asafu ni Kiebrania, A S A P H, A S A P H, Asaph. Proslambano na Asaph. Tuko pamoja hapo? Maneno haya mawili maana zake ni zaidi ya neno la Kiswahili. Maana zake ni moja, kuhudumia. Kwa hiyo Bwana atanikaribisha kwake, anamaanisha Bwana atanihudumia. Mbili, kukubali. Bwana atanikubali. Tatu, kuwaangalia. Bwana atawaangalia. Kwa hiyo atakuhudumia moja, atakukubali mbili, atakuangalia tatu, nne, kuwapokea. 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 Tano, kuwatambua. Kuwatambua. Sita, kuwakusanya. Maneno mangapi hayo? Sita. Bwana anasema katika Zaburi, bali Bwana atanikaribisha kwake. Maana yake nini? La kwanza, toa sauti, atakuhudumia. Bwana atanihudumia. Mbili, Bwana atakukubali. Tatu, Bwana atakuangalia. Nne, Bwana atakupokea. Tano, Bwana atakutambua. Sita, Bwana atakukusanya. Piga kelele, Bwana atanikaribisha kwake. Bwana atanikaribisha kwake. Ikiwa hivyo ndivyo unavyoamini, unapata uhakika Bwana atakuhudumia, Bwana atakukusanya, Bwana atakukubali, Bwana atakutetea, Bwana atakukaribisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio maana Daudi anaandika Zaburi, anasema baba na mama yangu wanaweza kuniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Manake yale majukumu ya wazazi wakishindwa kuyafanya kwa kunitelekeza, Bwana ataingilia kati, atayafanya. Ule Wakati wote, asiye na mwanzo wala asiye na mwisho. Hebu sema Bwana nikaribishe kwako. Tena, mbona unaongea kwa upole hiyo? Au unabembeleza ili ukaribishwe? Kwa kawaida Mungu huwakaribisha kwake watu wa aina zote. Kwa kawaida Mungu huwakaribisha kwake watu wa aina zote. Ukiwa na dhambi za dunia yote, kwa Mungu unakaribishwa. Ukiwa mtakatifu kuliko watu wote, kwa Mungu unakaribishwa. Kwa nini Mungu anawakaribisha watu wote? Kwa sababu Mungu anao uwezo wa kuwatengeneza watu vile anavyotaka yeye wawe. Tuko pamoja? Ndio maana ukija mbele za Mungu ukiwa mwenye dhambi, Mungu anakusamehe, Mungu anakutakasa, anakupa jina jipya, unakuwa mtoto wake. Tuko pamoja? Ukija muuaji, kama alivyokwenda Paulo mtume nyakati za Biblia, alipoenda kwa Yesu, Yesu akamchukua Paulo akamtengeneza kutoka kwa Sauli akawa Paulo mtumishi wa Mungu. Mkazo ni kwamba kila mtu anakaribishwa kwa Mungu kwa sababu Mungu anayo yote unayoyahitaji. Narudia tena, Mungu anayo yote unayoyahitaji. Mungu anayo yote unayoyahitaji. Anakukaribisha kwake, anakukubali, anakuangalia. Jamani, haleluya! Anakuhudumia. Mchana huu tunajua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ningekupa mifano, lakini kwa kukomboa muda sihitaji kukupa mifano mingi, lakini wewe mwenyewe kama ni msomaji wa Biblia utaona Mungu aliwabadilisha watu ambao dunia ilikuwa inaona hawafai. Mungu alipowakaribisha aliwabadilisha. Na nataka kuambia nini? Mungu anao uwezo wa kubadilisha. Na kwa sababu anakukubali, anataka kukuhudumia, amekukaribisha, atabadilisha hali inayokusumbua. Kama wewe unaamini, sema amen. Kama wewe unaamini, sema amen. Sema Bwana nibadilishe. Bwana nibadilishe. Badilisha hali yangu. Badilisha maisha yangu. Ndio. Akikukaribisha anamaanisha nini? Mambo sita. Kuna mambo wanadamu wanatamani kutoa lakini hayako kwenye uwezo wao. Ni wakati wa kumwendea Mungu anayekukubali, aliyekukaribisha, akuhudumie juu ya yale ambayo wanadamu hawawezi kutoa. Anakukaribisha. Usijali hali uko nayo. Hakuna hali yoyote inamzuia Mungu kufanya anachotaka kwenye maisha yako.
Tunaona Bartimayo kipofu alimwendea Yesu akapata macho ya kuona. Tunamuona yule baba aliyesumbuliwa na pepo wa Gerasi katika Marko sura 5, alipomfuata Yesu akahudumiwa, akawa sawa, akili ikarudi, akakaa pembeni na Yesu. Hata watu walipopita, Biblia inasema wakaona akili zake zimemrudia. Kuna mambo tukitumia nafasi ambayo Yesu ametukaribisha, Yesu atayarekebisha. Ni wajibu wetu kumwamini. Upweke wa ndani. Wako watu hapa leo nje wana furaha mpaka unatamani saa nyingine kuwa kama yeye. Sema jamani, ningetamani kuwa kama huyo mtu, ana furaha sana, lakini ndani ana upweke wa kutisha. Upweke huo mchana wa leo, Yesu anakukaribisha kwake, anakukubali, atakuhudumia, atakukusanya, anakuangalia, atauondoa. Wako watu wana hali ambazo zinawatia hofu, kwa sababu hakuna mtu wa kawaida anaweza kukuletea ufumbuzi. Yesu Kristo anakukaribisha. Ukiwa umekata tamaa, karibu kwa Yesu. Ikiwa umeumizwa, karibu kwa Yesu. Ikiwa umechoka, karibu kwa Yesu. Unakaribisha. Unayo magonjwa, karibu kwa Yesu. Hali yako ni ngumu, karibu kwa Yesu Kristo. Anakukaribisha, anakujali, haujatelekezwa. Mungu hawezi kukutelekeza, watu wanaweza kukutelekeza. Mara nyingi saa ambayo tunahitaji msaada, ndio wale watu tunaowategemea sana huwa wanatuacha. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa namtegemea sana ndugu yangu fulani, lakini hata yeye nilipotaka msaada hakusimama kunisaidia. Sikutegemea mtu kama yule asisimame kunisaidia. Ukiona hilo limetokea, ujue wewe umepata sifa ya kukaribishwa na Yesu. Amen. Usilie, usikate tamaa, umekaribishwa. Yesu anakukaribisha kwake. Yesu anakuangalia. Yesu anakukubali. Yesu atakuhudumia. Yesu anakujali, anakukaribisha, anakukaribisha. Unasema mchungaji, mambo yangu mimi ni magumu mno. Hayo magumu ndiyo yanakupa sifa ya kukaribishwa na Yesu. Utakapokuja kwa Yesu, Yesu atayafanya kuwa mepesi. Maandiko yanasema Pasipokuwa na njia. Huleta maji jangwani, watu wakanywa na kufurahi. Mungu hawezi kunitelekeza. Mungu hawezi kunisahau. Amenikaribisha kwake. Nimetumwa leo nije niwaambieni, mnakaribishwa. Bwana anawakaribisha, anawaangalia, anawakubali, atawahudumia, atawasimamia, anakukaribisha